Mimi hoja yangu ni kwamba anasema kwamba Mchina, Marekani hamuogopi Mchina hata kidogo. Yaani watu wajue kwamba Marekani hamuogopi Mchina hata kidogo, na Marekani anamtafuta Mchina.
Ndio kaka, ndio. Yes, asante kaka. Ndio.
Marekani anamtafuta Mchina. Marekani anamwogopa Urusi lakini sio China.
Hivi sasa hivi duniani anamuogopa Urusi peke yake
Marekani anamwogopa Urusi lakini sio China.
wala Irani.
Yaani dunia hii Marekani anamwogopa Urusi tu,
Ndio.
kwa sababu Urusi ndio engineer. Urusi ndio mastermind wa vita. Ndio maana ule Kadyrov, Ramzan Kadyrov wa Chechnya, akiwa yeye na baba yake mwaka 1994 wakifadhiliwa na Marekani waliingia vitani na Urusi mpaka mwaka 2000, mpaka mwaka 2001.
Ndio. Ndio.
Chechnya haikufua dafu. Ilifika sehemu, ule jamani mtata, Kadyrov ni mtata.
Ah,
Ilifika sehemu akanyosha mikono, bwana wewe nimeshakubali wewe ni.
okay.
Na Kadyrov anasema hivi
Ndio.
Vladimir Putin ni baba mtakatifu wa vita. Huyo ni Kadyrov.
Okay, asante.
Anasema Vladimir Putin ni baba mtakatifu wa vita, na amesema hivi atailinda Urusi kwa maisha yake yote. Na unajua jeshi la Chechnya wanapokula kiapo wanasema hivi, tutailinda Urusi kwa maisha yetu yote,
Ndio. Ndio.
tupo kwa ajili ya kupambana na manyang'au ambao wanaipiga vita Urusi. Ndio kiapo chao hicho, kiapo cha Chechnya, jeshi la Chechnya hicho.
Okay, ndio.
Kwa hiyo sasa engineer, unajua mwaka 1945 Marekani asingeweza kumuondoa Adolf Hitler, asingeweza.
Ndio.
Uingereza asingeweza kumuondoa Adolf Hitler, asingeweza.
Ndio.
Ufaransa asingeweza, walikuwa washachapika vibaya mno. Umeona? Sasa Marekani akawaza mtu pekee atakaweza kuwasaidia, kwa sababu Urusi kipindi hicho Joseph Stalin alikuwa na beef na Adolf Hitler, kwa sababu Adolf Hitler alikuwa ameua Warusi wengi sana.
Ndio.
Alikuwa ameua wanachama wengi, makomunisti wengi sana. Umeona? Marekani akamuomba Urusi aingie wapi? Aingie Ujerumani.
Ndio.
Aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani alikuwa ni Joseph Stalin, Mrusi.
Ndio.
Na walikufa watu wasiopungua milioni 25 Warusi peke yake katika ile operation.
Urusi, okay.
Milioni 25 walikufa operation ya Urusi peke yake kumuondoa Adolf Hitler madarakani.
Ndio, okay.
Kwa hiyo sasa anasema hivi, katika vita, si ndio? Katika vita Marekani anamuogopa Urusi peke yake kwenye dunia, peke yake.
Okay.
Kwa sababu Urusi vita yeye, yaani vita wale jamaa wale. Na ndio maana nakwambia kitu kimoja, na nishasema mwanzo jana kwenye hotuba, mimi sipo na Putin, lakini amekirudia ambacho mimi nimekuwa nikisema kwamba hawa Warusi hawaogopi kufa. Hawa Warusi hawaogopi kufa.
Okay, sawa sawa, ni kweli.
Yaani Warusi wanakufa.
Umekirudia sana kaka, umekirudia sana. Ndio.
Warusi wanakufa wengi sana, lakini kifupi ni kwamba Warusi hawa hawaogopi kufa. Umeelewa? Kwa sababu kama ni kufa, wako tayari kufa kwa maslahi yao. Wako tayari kufa kwa sababu kumbuka baada ya vita vya Chechnya 94 96 mpaka 2001, miaka 6 baadaye Urusi alivamia Georgia.
Ndio. Ndio.
Jiulize, mtu ametoka vitani miaka 7 iliyopita, kaingia Georgia pale, kapiga kachukua jimbo la Ossetia pale Georgia, kachukua jimbo la Ossetia.
Ndio. 14, sawa. Ndio. Hivi seti, okay, umenikumbusha mbali sana kaka. Ilikuwa 2008 hiyo eh?
Walikufa 2008 walikufa watu zaidi ya 80,000 kwenye vita vya Georgia mwaka mmoja tu.
Okay.
Urusi haya, Urusi huyu huyu
Baada ya miaka 7 akafanya Crimea.
2014 akavamia Crimea, akapiga pale Crimea, akachukua Crimea yote, watu zaidi ya 10,000 pale walipoteza maisha Crimea hapo mwaka mmoja.
Okay. Okay.
Urusi
Ndio.
huyu huyu mwaka 2022 leo, 22 leo, Urusi huyu huyu
Miaka 7 tena.
anachukua Donbass, anachukua Kharkiv kule, anamiliki Odessa yote huko.
Bro, umeona miaka 7, umeona ni miaka 7, tofauti yake ni miaka 7 8 hapo miaka 7.
Miaka 7. Sasa wanasema who is next? Who is next? So nchi ambayo ni next sasa hivi, nchi ambayo ni next.
Ndio.
Pale kuna Poland, ni next Poland.
Yes, asante. Sawa. Poland, Kosovo.
Poland ni next. Huyu Kosovo atapigwa na Serbia. Kosovo ataingia, atapigwa na Serbia.
Aha, okay. Ataingia pia yeye huko.
Sababu Serbia ni mshirika mkubwa, rafiki mkubwa, kindaki ndaki wa Vladimir Putin. Na Serbia tangu zamani, tangu miaka 1800.
Eh.
Kwa huyu nani huyu Poland huyu Kosovo atapigwa na Serbia, wala Urusi haiwezi kuangana viti vidogo vidogo hivyo. Kwanza hahitaji kuingia hapa, hahitaji Urusi kuingia vitani na nchi kama Kosovo.
Okay, pole.
Ataingiza tu mapapeti hapo, atapindua serikali, habari imeisha. Ni kanchi kadogo sana kale ka Kosovo.
Okay, ni kama Zanzibar au Zanzibar pia ni ndogo.
Inaweza kama ni kubwa. Ni kanchi ya vinchi ambavyo vimekuja kuundwa, vimeundwa mwaka 2006.
Ah, okay.
Ule mgogoro wa Yugoslavia, vita vya Yugoslavia, the Slavic War ya 96 mpaka mwaka 2006 ndio vikatoka hivyo vinchi vidogo vidogo hivi Kosovo, vinchi ambavyo hata havina maana.
Eh, ndio.
Sababu Kosovo haikuwepo hapo mwanzo.
Ah, okay, sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa mtu anayeogopwa duniani hii ninavyoongea sasa hivi sio Mchina tena.
Ndio. Mm. Mm.
Sio Mchina wala sio nani, ni Urusi ndio anayeogopa. Kwa sababu ameshaonyesha, kwa sababu yaani Urusi ametuthibitishia kwamba yeye sio mtu wa kawaida.
Okay.
Na hakuna nchi ambayo wanaogopa vita kama Wamarekani.
Okay.
Wamarekani wanaogopa tuna hivi vita vya hizi vita vya ardhini hivi ndo kabisa. Ndio maana miaka karibuni Marekani amewekeza vita vya angani, sababu vita vya ardhini hawezi.
Hawataki hizo habari. Okay.
Hataweza vita, atapigwa kama mtoto mdogo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Putin ameonyesha njia.
Ndio.
Sasa iko hivi. China
Naam. Mm.
anajifutafuta, lakini China ndio anajua anamuunga mkono Urusi, lakini kwa kujificha ficha. Yaani China bado ni muoga.
Yes.
Bado ni Urusi ni mtu wa vitendo, sio maneno. Mchina bado yupo kwenye zile propaganda za Marekani. Sasa hizo sio sifa ya komunisti. Sio sifa ya Communist Party.
Na nadhani pia nani ameshajua weakness za China tayari Urusi anajua weakness zake.
Anamjua. Hizo sio sifa za Mao Zedong. Sawa.
Kwa maana yake wakati Urusi anakwenda mapambano kutegemea China kumsupport. Tafsiri yake.
Sasa Urusi angemtegemea China angemwangusha. Urusi anajitegemea mwenyewe. Sio, umeelewa?
Okay, sawa, okay, sawa.
Yule Urusi anajitegemea mwenyewe kwa sababu China atamwangusha. China ni mtu ambaye ni bora Korea Kaskazini. Maana Korea Kaskazini wale pia ni watu ambao ni hatari.
Ah, okay.
Yaani wale ni hatari. Wameshasema kwamba adui namba moja wa Korea Kaskazini ni Marekani. Adui namba moja.
Kwa maana yake kwamba huyu anaweza yaani Urusi iko tayari kumsikiliza John nani kumsikiliza Korea Kaskazini kuliko China.
China usimwamini sana kwa sababu China
Ni puppet kaka, ni puppet sana. China, India.
ni kwamba serikali ya safari hii ni kwamba na nakwambia kitu kimoja.
Eh.
Mchina angekuwa na uwezo
Mm.
asingekuwa anachukiwa na wa magharibi. Mchina asingekuwa rafiki wa Urusi.
Ah, hebu rudia hapo.
Yaani Mchina asingekuwa anachukiwa na watu wa magharibi,
Ndio.
asingekuwa rafiki wa Urusi.
Aha, nimekuelewa. Nimekuelewa. Okay, sawa sawa.
Urafiki wa Urusi na China ni kwa sababu ya India na Pakistan. India, Pakistan, hiyo Beijing hiyo na Taiwan na kisiwa cha Solomoni.
Mhm. Eh. Ah, okay.
Kuna kisiwa cha Solomoni, the Solomon Islands kipo.
Okay. So mbona kidogo ya Faransa?
Iko chini ya Mchina sasa hivi. Mchina ndio yuko pale.
Mm.
Mchina ameshakidhibiti hiyo Solomoni hicho. Lakini
Eh.
Mchina hawezi kuingia vitani pasina msaada wa Urusi, hawezi ingia vitani.
Okay.
Hawezi ingia vitani. Lakini vile vile Mchina analinda uchumi wake.
Ndio.
Mchina bado ni mtu ambaye ni muoga, anaogopa kupoteza. Naye Mchina naye anaumwa ugonjwa wa Russophobia, kama ugonjwa unaoumwa Ukraine, Russophobia.
Ndio.
Na Mchina analazimika kuisapoti Urusi kwa sababu ya ulinzi.
Eh.
Kwa sababu mlinzi wa dunia ni Urusi.
Yes. Ni kweli. Sawa sawa.
Mlinzi wa eneo lote ile Asia yote ile Asia ni Urusi, wala sio Mjapani wala sio Mkorea. Mlinzi wa kule ni Urusi, the mastermind wa upande ule ni Urusi, sio Mchina.
Okay. Mm.
Kwa sababu Mchina angekuwa na uwezo leo, Nancy Pelosi asingeingia Taiwan.
Kuna mtu mmoja alisema nadhani wewe sasa. Eh. Okay, sawa sawa.
Mchina angekuwa yuko serious kabisa, aache maneno maneno, Nancy Pelosi asingeingia Taiwan.
Oh, ni kweli. Na hii angesema nani, Urusi angesema hii kitu ingefanyika. Asinge.
Wewe unaingiaje Taiwan? Yaani Urusi akupiga marufuku, apige jamba jamba zake hapo afu wewe uende. Unaendaje kwa mfano?
Mm.
Unaendaje? Unaingiaje Taiwan? Na ameshaingia Taiwan Nancy Pelosi, sawa?
Nimemwona.
Sasa ameingia Taiwan na mchina sasa atachukua hatua za kijeshi. Labda tusubiri. Labda kwa sababu Mchina akipoteza Taiwan,
Eh,
habari yake imeisha.
asante.
Taiwan ina faida kubwa sana kwa sababu ya ulinzi wa Australia.
Ah, okay.
Mchina akichukua Taiwan, Australia iko salama.
Okay.
Mchina amechukua Solomoni, Australia iko salama.
Okay.
Mchina amejenga visiwa bandia huku chini huku, Australia iko salama. Mchina akichukua Taiwan, Japan haiko salama.
Okay.
Kwa sababu Japan inakuwa imewekwa kati. Upande huu yupo Korea Kaskazini, upande huu yuko China, upande ule yuko nani?
Okay. Okay.
Yuko Urusi.
Okay.
Kwa hiyo Marekani, hivi vita ni vita vya kimkakati. Anapambana Marekani, sio maana hawapendi watu wa Taiwan, lakini kwa sababu ya ulinzi wa Austria.
Kwa maana yake brother, maana yake hapa sasa unakuta hata Japani anaekeza hela kwa Marekani hapa, nani asichukue kisiwa. Marekani yuko peke yake hapa.
Nasema hivi, yani iko hivi, sawa.
Mm. Mm.
Marekani
Ndio.
ana maslahi kule, sawa.
Ndio.
Ana maslahi ya Australia, ana maslahi Japan, ana maslahi Pacific Ocean,
Mm. Ndio.
bahari ya Pacific hiyo. Unajua wanagombania bahari ya Pacific.
Okay.
Nani mdhibiti wa bahari ya Pacific? Nani atakayedhibiti hiyo? Nani mwenye mamlaka ya kudhibiti hiyo bahari ya Pacific? Ndio wanachogombania pale,
Ah, okay.
kwa sababu ya ulinzi na biashara zao.
Okay.
Sasa Mchina anataka awe mmiliki wa bahari ya Pacific.
Okay.
Mchina akimiliki bahari ya Pacific, si ndio?
Eh, ndio.
Maana ni kwamba Marekani hana uwezo tena. Unajua mtaalamu,
Naam.
vita ni kati ya mashariki na magharibi.
Eh, ndio.
Mashariki wanashinda, mashariki wana win-win situation.
Ndio.
Yaani mashariki ni win-win situation kwa sababu kule yuko Urusi,
Ndio.
kule yuko China,
Mm.
kule yuko Korea, kule yuko Irani.
Mm.
Ni win-win wote.